Bosi, hongera sana kwa uwekezaji huu mkubwa.
Asante sana.
Hii imechukua muda gani? Nimeongea na Mama G pale anasema imekuwa muda mchache sana lakini hajanitajia muda.
Sound kama sound nilikuwa nimeanza kuset kwa tangu mwaka 2009.
19.
Mind, lakini kutoka kwenye professional sound ya sound kubwa, zile concert zangu zote nilikuwa nafanya na sound ya Jizo tangu mwaka 2016. Sema nilikuwa katika test, nilikuwa sijawahi ku announce sehemu yoyote mpaka mwaka 2020. Kampeni za Magufuli zote mwaka 2020 tumepiga sound ya Jizo, lakini sikuwahi kuongea. Na mikutano mingine mikubwa yote tunayofanya ni sound ya Jizo. Mikutano yote Mwamposa mikubwa yote ni sound ya Jizo. But from kutoka kwenye professional sound nikasema sasa hawa professional sound ni watu 40,000, watu 50,000, watu 100,000. Watanzania wako watu milioni 60. Nifanye kitu gani huu ubora unaopatikana kwa watu 60,000 uende kwa Watanzania wote? Kwa hiyo tukaja katika hii series ya domestic ili kila mmoja apate sound bora. Wasanii wanafanya investment kubwa sana kurekodi muziki. Wana spend masaa mengi sana wakiwa studio. Lakini unaweza kukuta ule ubora wao wote ambao wanahangaika nao studio hawaendi kutokea hivyo kwenye gadget ya mtu ambaye anasikiliza muziki. Kwa hiyo effort ya msanii na effort ya msikilizaji havioani. Na huyu msikilizaji sio kama anapenda, ndo bidhaa ambayo yuko nayo. Kwa hiyo nikasema ngoja nitengeneze kitu ambacho kitafanya msanii nguvu zake zote zitaenda kwenye sikio la mwisho. That is the motive.
Naona hapa kuna ukubwa wa aina tofauti tofauti, kuna hii 4, kuna 6. Ziko ngapi?
Series ziko nyingi. Kwa sasa hivi kuna 4, kuna 6, kuna 8. Hii ni 4, hii ni 8, hiyo ni 6. Hii hapa ni 210, ile ni 28, alafu kuna 8, kuna 15, kuna 16 na kuna party. Jizo Party ni mashine kubwa sana, kubwa sana.
Na kwa Watanzania umezingatia hata kwa upande wa bei, labda pengine unampa kitu chenye quality na nini, lakini na bei pia umezingatia kwa namna fulani.
Bei nayouzia hizi speaker, kwanza nataka ni make sure bei iwe standard moja. Kwa hiyo mimi na masuppliers wangu toka mazungumzo kwamba bei ibaki moja.
Sio kwingine wapate bei nyingine.
Iwe bei moja, alafu quality iwe juu, cost iwe chini. Yes, that's what I want.
That's the point.
Yes.
Wow.
The better quality, good, good price.
Kwa sasa hivi kwa kuwa hujaongea na wasambazaji inakuwa sio rahisi kusema bei ya moja kwa moja.
Yeah. Kwa mfano kama hii speaker, kuanzia material ambayo tumeyatengenezea ndani, housing, component ya ndani, battery life. Kwa kawaida hii speaker inatakiwa isiwe chini ya taa 800,000, 700,000.
I can see hata muonekano wake ni mzuri sana.
Teknolojia yake ni ya juu sana. Unaweza kuicontrol kupitia simu yako, music plus device.
Utaniambia kuhusu hiyo, nimesikia kuhusu hiyo.
Yes. Lakini sitaki speaker ifike hata 500,000. Nataka iwe chini ya 500,000.
Utaki ifike zaidi ya 500,000 utaki?
500, yes. Nataka iwe chini ya laki tano.
Unatoa kama shukrani kwa Watanzania.
Yeah, yes.
Okay. Niambie kuhusiana na kuicontrol hii speaker kupitia simu yako
Yeah, ina application ambayo ina uwezo wa kuadjust mziki ulio unapotaka. Naweza nikaongea hapa kwa vitendo. Hii ni application ambayo hata baadaye unaweza download tu. Ukiandika kote kote, yes.
ambayo inapatikana Play Store na okay.
Aha, kwa hiyo yenyewe ukifungua inakupa option 4 ndo ile, 6 ndo hiyo.
So series zote kuna namna ya kucontrol. That's nice.
Kwa hiyo let's say hapa na connect 4. 4 inakupa option hiyo speaker ina port ya mic na ina port ya guitar au DJ au keyboard. Kwa hiyo unaweza ku connect vitu viwili apart from kupiga mziki.
Wow, that's nice.
Na zenyewe pia unaweza kuadjust. Unataka, yes.
And we call it Jizo Digital.
Yeah. Na kwenye mziki pia uko hapa unaweza ukaadjust mziki wako ulio vipi. Lakini baadaye tunakuja kuongeza playlist. Mimi ni DJ. Kwa hiyo nitakuwa natengeneza mixtape zangu naziweka hapo ndani. You can also play my mixtape na ma DJ wengine kama kina Ali B, na tuweka mziki wa vijana wetu utakaa hapo ndani. Ukiweka mziki ukiplay kutoka katika Jizo, manake hata usipokuwa sehemu ambayo kuna internet bado unaweza ukaplay mziki. So lazima, yeah.
Unaweza.
Kwa hiyo as long kama una hiyo application, manake utatumia server yetu sisi kuplay mziki kwenye speaker zetu bila kutumia data yako. Yeah.
Na hii haiingiliani, labda ukiconnect kwenye speaker hii haiingiliani kwa mtu mwingine hii application.
No. This application made for this.
Kwa ajili ya hii, I mean kama hii umeconnect na Jizo Sound hii hapa, Hauwezi kwenda kwa mtu mwingine mwenye 4 uka control kupitia simu yako, application ya simu yako.
Yeah. Lazima uconnect na simu yake na speaker yake, alafu uilink.
Na, okay. Kama Bluetooth vile.
Kwa mfano ngoja nikuonyeshe hapa. Ah, hiyo tuiache hapa. Si ndio hiyo hapa? Tunaiwasha hapa. Kwanza ukiwasha inakuja yes.
Hizo 4, I like that.
And then ta connect,
I like the feature kwa nje.
inakuja hapa, hii hapa Jizo 4.
Ah, kumbe inasoma kwa namna hii.
Yes.
Ah, hiyo ni nzuri sana.
I connect. Hapo niko connected tayari. Haina sauti, hamna mtu anaongea, hamna mshia anaongea. Kwa ni tone peke yake. Battery ikiisha ni tone, we connect ni tone, ikidisconnect ni tone. No voice.
Nilivyoona hii application huku ilivyoandikwa Jizo Digital, naona kama si sound peke yake, kuna vitu vingine vinakuja.
Yes, vitakuja vingi sana. So now tayari nimesha connect.
Umeiconnect sasa.
Yes, naenda kwenye application. Hapo naweza nikapiga muziki moja kwa moja, lakini naenda kwenye application kuangalia settings zangu zikoje. Naenda kwenye application sasa inanidai ni connect.
Connect.
Utaiona hapa 4, yes.
Jizo 4.
Tayari Jizo Digital. Kwa hiyo hapo nisha connect tayari.
Yeah.
So now this is
Wow, that's nice.
naweza kuadjust sound yangu nataka iwe vipi. Yeah. Yes, mid, high. Kwa hiyo hii ni mixer kabisa yani, kama mixer yako studio.
Mbona kama idea ni kubwa sana, yani sikuiwazia kwa namna hii mpaka kwenye simu hivi.
And then now I choose the music that I want to play.
Kwa jinsi unavyopenda kufanya vitu vyako chini ya kapeti, nahisi hata hii umelazimishwa kuja kufanya uzinduzi.
Yes. Lakini kwa sababu ni mali ya Watanzania, nilikuwa sina namna, lazima waje waione. Kama hivi umekuja umeishika, umeona kwenye picha muda mrefu, now it's time you can touch it and feel it, uone material iliyotumika, nguvu iliyotumika, technology, ili uende ukawe advocate huko mtaani. Yes.
Hii unaweza ukawa nayo ndani tu, utaki masabufa si manini, unakuwa nayo hii tu.
This one is enough. Yaani kwa ndani, this is a very huge speaker.
That's nice.
Tumecompress size ya muonekano ili iwe rahisi kubeba, lakini
Kwa watu wenye safari safari.
material ya ndani ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Yes.
Okay. Boss unaniambia Jizo Digital inakuja na vitu vingi sana. Ni kitu gani kingine ambacho tunakuja nacho baada ya hii?
Kuna headphones nakuja, ziko hatua za mwisho kabisa. Kuna njia tuna link mziki wetu na hizi gadgets. Huko tunakoelekea, platform tunazozitumia za kusupply mziki wetu zitakuja kwenye platform zetu wenyewe ambazo zinaongea lugha moja na
Wow. Kama hii mitandao ya kusikilizia muziki.
yes.
That's nice.
Kwa hiyo hiyo tutaongeza hii.
Hiyo haifanyi we abandon hii digital, I mean hii FM, hii TV, labda kukuweka busy kuwa huko.
Hapana, hapana.
Mambo yanaendelea kurun kule na huku.
Mi nafanya vitu vingi sana. Mi ni mganga njaa, kwa hiyo I do a lot. I do a lot. Na sio kila kinachokifanya kinasikika. Hii kwa sababu ni passion yangu nasikika. Lakini sio, yani haiwezi ikasababisha EFM ikapotea kwa sababu ya, in fact zinaongea lugha moja. It's a music, it's a radio, that is radio.
Na TV zitakuja.
Yeah?
Na TV zitakuja.
Many things are coming, yes, inshallah.
Inshallah. Inshallah. Cha mwisho kwa Watanzania.
Eh?
Cha mwisho kwa Watanzania.
Nijitambulishe?
Kwa cha mwisho.
Cha mwisho, nawapenda sana na hii ni zawadi yenu.
Na wanunue.
It's your property, yes.
Usisahau simu.
Yeah.
Thank you so much.
Haya.